Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Ni baraka nyingine tena Bwana ametujalia kuweza kupeana maneno ya uzima. Na wabariki katika jina la Bwana Yesu na kuwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Mbarikiwe sana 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 wote ambao mnafuatilia masomo haya. Mbarikiwe wale ambao mmesha subscribe, ambao mmelike message hizi na mnao share na wengine. Bwana Yesu awabariki. Mbarikiwe wale ambao mnafuatilia kupata audio ili mshare na watu wengine. Hii ni kazi ya Mungu tunaifanya. Tumeambiwa tuende ulimwenguni pote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sio kwamba tunahubiri madhabahuni, kwenye mimbari, ndani ya kanisa, bali huko nje. Kila yoyote yule ambaye ana masikio, uhakikishe umemwambia kuhusu Yesu, umemshuhudia kuhusu Yesu. Tufanye kazi ambayo Bwana ametuitia tuifanye. Mwisho wa siku yeye ndiyo ataamua. Tunataka tuweze kumpendeza, tunataka tumheshimu, tunataka tumpende. Imani bila matendo imekufa. Mojawapo ya matendo ya imani ni kushirikiana na wengine neno la Mungu. Kwa hiyo karibu kina mama wenzangu, karibu vijana, karibu mabinti, tuongee mambo ya kutusaidia katika hii safari ya kustahili kwenda mbinguni. Tuombe. Mfalme, tunakuheshimu. Wewe ni mwaminifu kuliko uaminifu tunaoweza kuelezea wanadamu. Asante kwa nafasi hii umetupatia Bwana. Sio kitu cha kusema kwamba tumezoea, ni kitu ambacho kwetu ni neema kila nafasi tunayoipata. Haleluya, kujifunza maneno ya Mungu, kusikia Roho wa Mungu anataka kutuambia nini siku hadi siku. Mtakatifu, ninanyenyekea chini ya mkono wako. Viungo hivi, kinywa hiki kitumie sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, hata mimi ninapotoa neno hili, na mimi likanisaidie, likanifundishe, likanionye, likaniongezee nguvu ya kusonga mbele. Tunatiisha vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya somo hili. Tunaomba uwepo wako ukaendelee kuwa nasi hata baada ya somo hili. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, leo naomba niongee neno hili limekuwa likirudia ndani yangu, kwamba niseme neno hili kwamba tukumbuke kwenda mbinguni na kuokoka ni masuala yanaendana, lakini masuala tofauti. Na tena tunaokoka kwa neema. Tunaokoka kwa neema, lakini kuingia mbinguni ni zaidi ya neema. Tunahitaji neema kuingia mbinguni, lakini kuna zaidi ya hapo. Kuokoka ni uamuzi. Mtu anaamua, nimeamua kumfuata Yesu, ninaacha dhambi, ninaacha tabia mbovu za zamani, ninaamua kumfuata Yesu, ninaamua kumpokea Yesu. Ninaamua Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tena si kusema tu maneno hivi kwa wepesi. Inamaanisha nimeamua kumpa Bwana Yesu maisha yangu yote, kila eneo la maisha yangu 100%. Sio tu kujiunga na kanisa. Kujiunga na kanisa lililo sahihi ni muhimu sana sana sana, ili uepuke kuwa mtu aliyeokoka ambaye ameokoka jina, mtu aliyeokoka lakini anasindikiza wengine, mtu ambaye ameokoka ambaye yeye anakuwa ni kwanza ni kizuizi cha wengine kuokoka kwa jinsi anavyoenenda. Unajua kuokoka ni kuzuri na ni muhimu sana, lakini tusisahau kwamba kuokoka ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo inabidi uende kwa bidii, kwa spidi ya hali ya juu kumkamata huyu Bwana Yesu vizuri, kutafuta kulijua neno lake sawa sawa. Kwa nini ninasema hivi? Mpendwa, tunapookoka tunakuwa tumetoa tamko, tumetangaza tangazo Wanadamu wanasikia, na usije ukasema umeokoka lakini wewe ni kama mpelelezi undercover. Yaani umeokoka lakini watu wengi wanaokuzunguka hawajui. Kuna maswali magumu utakuja kujibu siku ya mwisho kwa kuokoka kwa staili hiyo. Tumeambiwa tukiri kwa kinywa chetu. Inabidi kukiri kwa kila mmoja, watu wajue umeokoka. Lakini pia tukumbuke tunapookoka kuna zile roho zilizokuwa zinatufuatilia toka tumezikuta, ziko kabla tujazaliwa, ziko kwenye familia, zinatufahamu sisi, zinatufuata sisi kuanzia jina tulilopewa, kuanzia eneo tuliloishi, familia tuliozaliwa, shule tuliyosoma. Zinaitwa familiar spirit, zinatufuata. Shetani huwa nawaambiaga wapendwa, shetani hashtuki mtu akiokoka. Hashtuki. Anajua atamkona wapi mtu. Anajua mwingine ni nguvu ya soda tu. Akikutwa kwenye kona ambayo haifai, kona mbaya, maisha magumu, atamwacha Yesu. Ndicho maana tunasisitiza, ndicho maana tupo kwenye mitandao humu tunatoa, kuna playlist ya kukua katika wokovu. Nadhani zimefika video sijui 100 na ngapi. Kuna wengine tena wanao nishangaza ni kina dada, kina mama wenzangu. Kina mama wenzangu, ninawasia wale ambao mmeona, yani kuliko kushare neno la Mungu na wengine, kuliko kuleta neno labda la mama, ngoja nikuletea andiko hili, ninakusii, nasema kwa upendo. Kwa sababu wanasema ukiona mtu anakosea usipomwambia ni dhambi. Ni upendo ukimwambia mtu aepuke njia ambayo sio. Kuna kina mama wenzangu ambao wanakwazika mimi kufundisha. Ninachoomba, naombea kwa upendo. Kama unakwazika mimi kufundisha, unaita kwamba ninahubiri na sipaswi kuhubiri, ninakusihi tu wewe niombee, ila fuatilia wanaume wanaofundishwa, kwa sababu inawezekana sikuitiwa wewe. Sasa kuliko mimi ninachosukumwa ndani yangu nikae nacho, wakati kuna mtu, kuna mama mwenzangu, kuna dada, kuna kijana, kuna vijana kadhaa wanaotufuatilia, wanapiga simu, mama ushauri kitu fulani, mama hivi, mama kile, mama tuombe hiki pamoja, mama mimi na huyu mzee tunawalea kiroho. Neti nikanyamaza nikaogopa maneno ya watu, nitajibu maswali magumu siku ya hukumu. Sasa wewe usiwe na wasiwasi, wacha Mungu siku ile ya hukumu hata yeye atatoa uamuzi. Nasema hivyo kwa upendo kabisa, wala sijakwazika na mtu, nasema kwa upendo. Wako wachache wananifuata inbox, na hao wachache hutaona kwenye kundi labda ametoa andiko, ametoa somo kalipata mahali limjenge mtu mwingine. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Tafuta kile ambacho Mungu amekuitia, ukifanye kwa bidii. Halafu ombea wengine. Mimi sijaona mtu hata mmoja anayefanya kitu katika kufanya kazi ya Mungu nimkosoe. Sijamuona bado. Kwa sababu gani? Sikuwepo Bwana Yesu akisema naye, sikuwepo Roho Mtakatifu anavyosema naye, sijui alikotoka, sijui anakopita, sijui assignment yake hapa duniani alikoitiwa. Niko mwangalifu kabisa kabisa. Kwa mimi hapo nimemaliza wapendwa, nasema kwa upendo kwa wale ambao wanaona wanakwazika mimi kufundisha, kina mama wenzangu. Wanaokuja ni kina mama tu, sijaona vijana wa baba. Wacha Mungu siku ya mwisho ataamua. Tuendelee. Nazungumzia kwamba kuokoka ni neema, kuokoka ni kwa imani, lakini kuingia mbinguni ni zaidi ya neema, ni zaidi ya imani. Kuokoka kuingia mbinguni ni imani yenye matendo. Kuingia mbinguni ni kulijua neno la Mungu. Yaani unalisoma, usikatishwe tamaa. Mwingine unawezekana umeokoka, lakini ukisoma, unaona ukisoma maandiko, ukisoma Biblia, unapata ugumu fulani. Unaona kama huielewi, unaona kama Yaani unaona ugumu, usikate tamaa. Ujue kuna wengine wakiokoka wanakutwa na hali fulani ya kiroho. Ni hali fulani. Inawezekana sio lazima iwe ni pepo imemjaa mtu, inawezekana ni pepo au ni hali fulani ya ufahamu, ya roho, ya nafsi inasababisha kuleta hivyo vizuizi. Usikatishwe tamaa, pambania, yani tafuta we, soma maandiko, soma, fuatilia. Kwa mfano somo anayotoa mtumishi wa Mungu Elder Casmian E. Sims, channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukichukua part moja, huwa part zinaenda 1, 2 mpaka 5, saa nyingine mpaka 6. Ukichukua somo moja moja, ukichukua zile audio tunazishare kwenye group moja moja, zile audio hazichukui bando kwa sababu ni audio, ikisha download ime download. Unafuatilia, unafungua Biblia, unasoma, una pause audio, unasoma kila andiko, soma chapter nzima. Kila andiko soma chapter nzima. Au sikiliza ujumbe, ukimaliza, hiyo ni nzuri. Unasoma na muda wako binafsi. Unatakiwa muda na watoto wako. Kama wewe ni kijana au binti, muda na wadogo zako, muda na dada zako, kaka zako, muda na rafiki zako. Tumia hizo hizo audio, mnasoma Biblia pamoja. Utashangaa Roho Mtakatifu anawafunulia zaidi. Roho Mtakatifu andiko lile lile unaweza ukalisoma hilo hilo kila siku na kuhakikishia kabisa. Ukinyenyekea kabla ya kusoma neno, ukaomba, ukamkaribisha Roho Mtakatifu, atakupa somo. Nazungumzia kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni, kuepuka jehanamu. Sitaacha kusema kuhusu kuepuka jehanamu. Watu wanasahau kuna jehanamu. Watu wanajiaminisha. Kuna msemo huku wanapenda kusema wa Marekani, saved, sanctified, filled with the Holy Ghost, on my way to heaven, I have my ticket. Yaani mtu anajiaminisha, nimeshaokoka, nina ticket ya kwenda mbinguni, nina Roho Mtakatifu. Tena huku anaambiwa una Roho Mtakatifu, hata huna haja hata ya kunena kwa lugha. Kuingia mbinguni ni zaidi. Yaani ni kitu cha kusikitisha. Umeokoka, unajiamini, unaenda maisha unavyoona wewe na kufaa, ufati neno la Mungu. Ni masikitiko siku ya mwisho, mapepo yanakutesa jehanamu, yanakudhihaki. Na wewe ulikuwa unajua umeokoka. Kuingia mbinguni ni kutii neno la Mungu, kulipenda neno la Mungu, kumpenda Yesu kwa maneno na matendo. Ni vigezo viko kadhaa vingi tu. Hapa ninazungumza baadhi, vile vya kuanzia kwa wale ambao ndio safari hii ni bado wabichi, yani ndio bado wanaanza au bado walikuwa hawajui hili neno. Nikizungumzia kuokoka uko umejificha kwa siri, naelewa wengine mnafanya kazi sehemu ambazo wakijua wewe ni Mkristo unakuwa kazi ile hauna. Omba neema. Omba neema ya kushuhudia, omba neema mkataba wako uishe salama, uweze kuondokana na ule mkataba unaokufunga. Hata ukikutwa na Biblia ni kazi, urudi salama. Yesu kwanza, mali baadaye. Usije ukaambiwa kwamba lile neno linalosema uwezi kumwamini Bwana, kumfuata Yesu na ukafata mammoth. Kwa Kiingereza mammoth. Yaani ni roho iliyo ndani ya pesa, roho iliyo ndani ya mali. Mweke Yesu kwanza, atakuheshimisha. Kwa sababu angalia sasa hivi mali, ukiipata mali na hujasimama na Yesu vizuri, hiyo mali, angalia kwa macho yako mwenyewe, unajua moyoni mwako mwenyewe hiyo mali inaenda wapi. Unakuta inatokomea tu. Shida hii, changamoto hii, challenge hii, unaona ukifanya mradi hausimami. Nimejifunza siri, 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 siri kadhaa, nazidi kujifunza. Ukitii neno la Mungu, ukamtii huyu Bwana Yesu, kipato chako unakula agano naye kwamba mimi pesa yangu ninayoingia hii ninayoingia sio yangu. Nisingekuwa wewe nisingeingiza hii pesa. Haijalishi ni kubwa au kidogo kiasi gani. Ukiipokea unajua fungu la 10 ni la Bwana, na unakuwa makini fungu la 10 unapeleka wapi. Ukamaliza unasikiliza, Bwana nahitaji kutoa sadaka ziada. Mchungaji wako, kama uko chini ya mchungaji wako, tii mchungaji wako, kwa sababu Bwana anamsemesha.
Tii kwa moyo mkunjufu. Kama uko mahali moyo wako unakunjamana kunjamana, wakiitisha sadaka, unapoteza muda. Tumeambiwa tutoe sadaka kwa moyo mkunjufu. Ninazungumzia sehemu ya pili ya ibada. Kulijua neno nimezungumzia. Nimekuja kuzungumzia kuhusu kumheshimu Bwana katika kila kitu. Kipato, uchumi. Ukipokea mazao unauliza kwa makini, Bwana, fungu la 10 la haya magunia niliyopata, nimepata magunia 5, calculate, gawanya, katika magunia kuna madebe. Tafuta fungu la 10 ni madebe mangapi? Uliza Bwana upeleke wapi? Kama ni kwa mchungaji, kama ni wapi, ni wewe na Yesu. Fungu la 10 ni la Bwana. Alafu kuwa mwepesi, kuwa makini, kuwa mtii, changia kule ambako naelekezwa. Ndicho maana sehemu ya tatu tunawasihi ambao wameokoka. Kama uongozwi na Roho Mtakatifu, yaani usikii sauti ya ndani, amani ya ndani na kuongoza, fanya hiki, usifanye hiki. Mlilie Bwana Yesu, tafuta mafundisho ya kujazwa na Roho Mtakatifu mpaka yaani Roho Mtakatifu akujaze. Ukiomba unasikia uwepo wa Bwana. Unasikia unajinyenyekeza mbele ya Bwana, uwepo wa Bwana unakuwa na wewe ukiomba, ukisoma neno, kila unachokifanya, unapoishi, unakutana na mambo mbali. Tunakutana na mambo mengi katika safari ya kwenda mbinguni, mengi sana. Sana. Hasa sisi tunaofanya huduma, tunakutana na mambo mengi. Sio lazima yote tuyaseme. Kwenye masimu haya kuna watu wengi wametoka, wako sehemu safari yao tofauti mbalimbali. Wapo. Kuna wengine wanakuja nia yao sio huduma, wana mambo mengine. Ni kuwaombea. Kuwaombea. Wengine wanampenda Yesu ila tu bado kuna vitu fulani hawajavielewa. Ndio maana nimetoka kusema nilichokisema kwa upendo, sijakasirikia mtu yoyote. Hiyo ni ya tatu. Tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuingia mbinguni, kuepuka jehanamu ni zaidi ya neema, ni zaidi ya imani. Ni imani yenye matendo, matendo yanayofuata neno la Mungu. Nimezungumzia neno, nimezungumzia kumwabudu Mungu katika ibada ya zaka na sadaka. Nimezungumzia kuongoza na Roho Mtakatifu. Nazungumzia kuomba na kufunga. Nimependa sana somo la mtumishi wa Mungu, alifundisha mtumishi wa Mungu Baba Mchungaji Thabiti Tikito, kama sikosei, Baba Thabiti. Channel ya Shuhuda za Kweli utaikuta huko. Nadhani siku ya pili au ya tatu. Mabwana Wawili, somo linaitwa Mabwana Wawili. Ameeleza vizuri tena zaidi vigezo vinavyotakiwa mtu kuingia mbinguni. Katika yale kayasikilize. Itakusaidia maisha yao uishi vipi. Masomo yote, ndicho maana kwenye bando yako ukiweka bando, tafuta masomo yanayojenga, masomo yanayokukaribisha na Bwana, tafuta masomo yanayokusogeza karibu na Mungu. Kuna mambo mengi kwenye mitandao. Mungu akupe neema, akupe kuchanganua, ili tumeambiwa nini? To redeem the time. Tutumie muda wetu vizuri. Fanya yale ambayo unaona kwa moyoni mwako yanakusogeza karibu na Mungu, yanakusaidia kujitayarisha kuingia mbinguni, yanampendeza Bwana. Na unayojifunza usikalie ya kwako peke yako, shirikisha na wengine, wape wengine moyo. Nimezungumza kufunga, kuomba. Kuna kufunga kwa jumla wote kanisa wakimaliza, lazima una ratiba yako ya kufunga mpendwa, usiogope kufunga. Hata kama unakula dozi, hata kama una ugonjwa sijui tumbo, hakuna sababu ya kutokufunga kwa neema za Bwana. Sijakwambia ukiuke masharti ya dokta wako. Ongea na daktari wako, ombea kwamba wewe una nia, lakini tafuta mbinu na jinsi ya kufunga. Utafunga vipi? Kuna kufunga na kuna kufunga. Moyoni mwako Mungu akuongoze vizuri. Kuna kufunga, kuna wanaofunga, wanafunga kavu siku 3, masaa 24, siku 3, siku 4, siku 7 zaidi. Kuna wanaofunga masaa 12, 12, hanywi maji wala hali chakula.
Kuna mwingine masaa 12 anakunywa maji tu kidogo kidogo. Ni afadhali uanzie mahali. Huwezi kufunga masaa 12. Unaweza kufunga masaa 6, unaweza kufunga masaa 8, unaweza kufunga masaa 9, unaweza kufunga masaa 10, unaweza. Ninakutia moyo usiache kufunga, na unapofunga unakuwa kwenye hali ya maombi. Mtumishi wa Mungu alisema, na ninapenda alifundisha kwamba huyo ambaye nimetoka kumtaja, lengo lako, uwe na lengo la kuomba, ukichanganya asubuhi, mchana, jioni, usiku wa manane, ifika angalau masaa 8 kwa siku. Hapo utaweza kupiga picha mawazo yako yakae ya jinsi gani, unawaza vitu gani. Kwa sababu unaweza ukawa unatembea, unafanya kazi zako, unaomba moyoni. Hujui cha kuombea, ya kuombea yako mengi. Unaanza na toba. Kuna miongozo ya maombi kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Kuna watumishi wengine wengi. Kuomba muda mrefu inawezekana. Wewe nyenyekea tu mbele za Mungu. Ukisha tubu, ukamaliza ukamshukuru Mungu, ukamaliza ukaabudu, ukamaliza ya kushukuru kwanza ni mengi, ni mengi. Pumzi tu ya uhai ni kushukuru. Uhai tu ni kushukuru. Watu wa nyumbani kwenu, ndugu zako wako salama, ni cha kushukuru. Hujalala na njaa, ni cha kushukuru. Hata kama umefunga lakini una njia ya kupata riziki yako, ukapata maisha ya kawaida, ukala, neema uliopewa, baraka ulizopewa, shukuru. Una watoto ni wazima, shukuru. Hakuna aliye kilema. Hauko kwenye mtu ambaye amefungwa kwenye mashine ya kupumua ya ICU, shukuru. Shukuru. Msifu Bwana. Muinue, mbariki, takase, umalize. Haleluya, ukamaliza. Kuna miongozo. Funika mahali ulipo kwa damu ya Yesu. Takasa ulipo, anga, ardhi, kila mahali kwa damu ya takasa. Maliza, ombea watu wa mtaa wako, viongozi wa mtaa wako, mji wako, mkoa, nchi. Ombea watu wengine. Ombea mchungaji wako, ndoa yake, watoto wake. Ombea watumishi wa Mungu kwenye kanisa unaloabudu. Waombee watumishi wa Mungu ambao unasikilizaga masomo yao. Mimi kuna watumishi wa Mungu kadhaa ambao ninawasikiliza, wananijenga. Kuna wenzako ambao mko nao kwenye magrupu. Mimi yoyote, group lolote nililopo, huwa nawaombea. Katika maombi yangu nawataja, nawaombea. Naombea ambao niko nao kwenye magrupu mbalimbali. Naomba toba kwa niaba yao, naomba Bwana awalinde, Bwana awafundishe, awashike mkono kwenye safari ya kwenda mbinguni. Wakuombea ni wengi. Jirani. Kuna nchi ambazo wanapitia magumu kwa sababu ya hii imani ya kumwamini Yesu. Waombee. Waombee. Utajikuta ndio umefika. Uko kazini, kwenye biashara, ya kuombea ni mengi. Humjui mtu ambaye ana shida kwenye ndoa yake au kwa watoto wake. Humjui mtu ambaye anapitia changamoto za kiuchumi. Humjui mtu ambaye anahitaji kuokolewa. Walete mbele za Bwana. Omba toba kwa ajili yao, waombee. Sio tu ndugu, wote unaowafahamu, majirani, marafiki. Ombea wale ambao wanakukwaza. Waombee toba. Sio kupenda kwao. Kwa hiyo unakuta unaomba, unafanya hivyo, ukimaliza, Uwe usiwe na ratiba inayojulikana ya kufunga. Usiwe na ratiba inayojulikana. Yaani niseme kufunga, upende iwe ni siri yako wewe na Bwana. Kama umeolewa, lazima mume wako afahamu. Ni muhimu afahamu. Kwa sababu za kimsingi tunavyozielewa watu wazima. Kama mume wako hajaokoka, hawezi kukuelewa, bado unaweza ukafunga. Unafunga kutwa wakati yuko kwenye shughuli zake, akirudi jioni ulishafungulia, mnakula pamoja. Hapo kipengele kimojawapo. Kuingia mbinguni, kuokoka ni kwa neema na ni kwa imani, ila kuingia mbinguni ni zaidi ya neema na imani. Usikubali kushindwa. Na mwisho nitazungumzia kutunza utakatifu. Utakatifu unatunzwa ndani na nje, kwenye nafsi, akili, fahamu, roho, mwili, ndani na nje. Wewe tafuta jinsi ya kutunza utakatifu. Kuna mafundisho mengi kuhusiana na hayo, mengi. Ukiona rohoni bado unabishana bishana, basi muombe Bwana akupe neema, akuongoze, akufundishe, akuelekeze.
Utakatifu ni safari. Unaanzia hapa, Roho wa Mungu anakuongoza, na hiki rekebisha, na hiki hapana, na hiki hivi, na hiki hivi. Muombe Mungu akupe moyo unaofundishika. Ni afadhali uzidishe katika utakatifu kuliko upunguze ujikute siku ya mwisho umekosa mbingu. Ndio hicho kifupi tu ninaweza nikasema kwa hapo. Bwana aendelee kuwapa neema mnaomtafuta Kristo. Kuna wale ambao mmeokoka hivi karibuni, umetoka kufunguliwa hivi karibuni. Nitakupa moyo kwamba kanuni hizi zinakusaidia kutunza uponyaji uliopewa, kutunza kufunguliwa ulikopewa. Zinasaidia kumtunza Yesu ndani yako, kutunza taji yako ya uzima usije ukaipoteza. Zinakusaidia kutunza jina lako libaki limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukienda Ufunuo 21:8 utaona mle ndani kuna makosa ambayo mtu anaweza kafanya akaikosa mbingu. Kitabu cha Ufunuo ni kizuri sana. Wengi wanakiogopa, wanakiona ni kigumu, hakieleweki. Ni kizuri sana. Kwa hiyo mpendwa, somo letu lisiwe refu mno. Tunajitahidi yawe masomo nusu saa nusu saa. Audio zipo. Linki hapo chini ni kundi la mapokezi. Tuvumilie, tusubiri, tukija tutakusikiliza. Tuna tofauti ya masaa 8 kwa nchi tulizopo na Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuvumilie. Mhudumu atakuja atakusikiliza. Kama unahitaji kuratiba, unahitaji somo fulani, una swali, unahitaji ushauri wa kiroho, karibu tutakusikiliza. Namba yake hasamani uko ndani ni kundi la WhatsApp, utasikilizwa ukija hapo. Ubarikiwe sana. Tunaendelea kukuombea kila anayesikiliza meseji zetu kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Sio meseji zetu, ni meseji ambazo Bwana anatupatia tuwapatie watu wa Mungu. Hivyo ubarikiwe, nasi tutaendelea kukuombea. Karibu sana na Bwana Yesu azidi kukushika mkono. Asante. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ubarikiwe. Asante.